Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu wanafunzi wa form 5, form 6, pre form 5. Tunaendelea na somo letu la leo. I think kwamba tayari tumeshaangalia katika lecture ya kwanza na ya pili. Mada yetu ni ile ile ambayo ni somo ni geography, mada yetu ni ile ile climatology. Sitaki kueleza sana, naomba tuende moja kwa moja katika nini tunakwenda kujifunza leo. Leo tutachanganya lugha zote mbili ili kusudi understanding kwa wanafunzi wote waweze kufahamu. Sasa leo tutakwenda kujifunza moja kwa moja au itakuwa ni mwendelezo wa mada yetu ya climatology. Mwanzo, before start proceeding with this lesson, let us revise about the previous lesson. Previous lesson we discussed about what is weather and the climate, idea of climate, and also we discussed about temperature and factor affecting temperature as well as isolation. And I have received different exercises from the students. Thank you very much for all students who tried to answer the question. So now we are going to proceed with our new lesson from this topic, climatology. But today we are going to look about atmosphere, temperature inversion. Temperature inversion. So wacha tuende moja kwa moja katika malengo yetu. Tunasema specific objective of the lesson, specific objective of the lesson, malengo mahususi kwamba mara baada ya somo hili every student should be able to understand the following. Kila mwanafunzi aweze kufahamu haya yafuatayo. Cha kwanza, mara baada ya somo hili the student should be able to define temperature inversion. So after the end of this lesson, every student should be able to define what is temperature inversion. Okay, but apart from that, we should be able to understand to classify the types of temperature inversion. So mara baada ya somo hili kila mwanafunzi aweze kuclassify type of temperature inversion. Okay, so let us start with our lesson. What is temperature inversion? What is temperature inversion? What is temperature inversion? Are you together? All students, my question is, what is temperature inversion? In Kiswahili it means that tunapozungumza temperature inversion, maana yake ni kwamba nini maana ya temperature inversion? Nini maana ya kitendo kupanda kwa joto? Temperature joto au kiwango cha coldness and hotness, lakini inversion maana yake kupanda. So temperature inversion is a degree, it, no, is an increase of temperature, ni kitendo cha kuongezeka kwa joto with increase of height, panapoongezeka mwinuko, height or altitude, kitendo cha kuongezeka kwa temperature ambapo mwinuko unaongezeka is a earth surface, katika uso wa ardhi. This also is known as thermal inversion. Sasa hapa nini nakusudia? Naweza likaja swali ukaambiwa what is temperature inversion au ukaambiwa what is thermal inversion. Maana yake ni ile ile moja kwamba temperature inversion na thermal inversion. Maana yake temperature inversion pamoja na thermal inversion vyote vina maana yake ni moja. So what is temperature inversion? Temperature inversion ni ile hali ambayo mwinuko unapo kila ukienda juu joto nafanya nini? Linaongezeka tayari, eh? Kile kitendo ambacho kiwango cha joto kinaongezeka au kiwango cha degree of hotness kinaongezeka kila tukienda zetu na juu. Kwa mfano umekwenda urefu wa mita 200, je, joto limeongezeka? Na kitu cha kuongezeka pale tunasema temperature inversion. Kama tunavyoona kwenye huu mchoro huku chini huku tunaona kuna viwanda, maana yake ni hapa binadamu ambapo tunaishi, lakini huu mstari mwekundu huu unakwenda na juu, huu ni mshale ambao unaonyesha how the temperature inversion is. So is an increase of altitude when there is an increase of temperature when altitude increase. So hapa tunaona kwamba namna gani joto linaongezeka kila tukienda zetu na juu. Huu mshale jamani, huku kuna viwanda, binadamu tunaishi, tunakoringia kote, au sio jamani? Sasa kila tukienda na juu joto linaongezeka. Hii tunatambua temperature profile. So that is why temperature inversion tayari, eh? Okay. Kwa kuendelea, tumeangalia what is temperature inversion, what is how is, tumeona kupitia hii profile. So types of temperature inversion. Kila kitu jamani kuna types, eh?
Hata sisi binadamu zipo types zetu, there is man, there is girl, au sio? Sasa hata temperature inversion ipo katika type maalum, kuna classification maalum ambazo zina determine types of temperature inversion. Tayari eh? Ina maana normal temperature inversion divided into two bases. Ya kwanza, base ya kwanza tunaweza tukasema temperature inversion, general classification of temperature inversion. Kwanza tunasema general classification of temperature inversion. Hizi ndo zipi? Sasa katika general classification of temperature inversion hii imeundwa na element zifuatazo. Ina maana type of temperature inversion tunasema kwamba zipo za aina mbili, tunazigawa katika category mbili. Ya kwanza tunaangalia katika general classification of temperature inversion, ambayo hii sasa ndani yake inaundwa na hizi elementi zifuatazo. Element ya kwanza tunasema ni nini? Ni radiation inversion. Hii inakuwaje? Labda tunasema this also known as nocturnal inversion since it occur during the night. Hii mara nyingi inatokea wakati wa usiku. The land lose all radiation, ambapo ardhi inakuwa inapoteza yote ile mionzi ya jua, kwa sababu tunajua wakati wa mchana ile mionzi ya jua inakuwa inabakia katika earth surface, lakini wakati wa usiku mionzi yote ya jua inakwenda ina reflectiwa back kwenda katika anga, inabakiwa kwamba earth surface iko vipi? Iko cool, au sio? Na sasa hii inatokea wakati wa usiku and lead the high temperature at the upper. Na hivyo basi inapofanyika hii kule sehemu ya juu kwa above the troposphere, unakuta tayari sasa kule kunafanyika nini? High temperature, lakini low temperature za near the surface, na huku chini kunabakia kuko cool. Wakati wa usiku hii mara nyingi ukiweko chini ya ardhi unakuta kwamba unakanyaga ardhi iko safi, hakuna heat. Lakini sasa kila ukienda na juu, basi unakuta kwamba kule juu ile heat inakuwa inakwenda kustore, kwa imestoriwa kutokana na zile molecules ziko kule, inabakia kama kawaida. Lakini element nyingine ambayo inatengeneza hii general tunasema ni advection. Advection, this occur when warm air. Sasa hapa katika advection nataka tufahamu kwamba there are two types of air. We have warm air na cold air. Maana yake upepo unaweza ukapita upepo ambao uko moto ama upepo ambao uko baridi, au sio? Ina maana sasa advection nini maana yake? Hii inatokezea wakati air mass, mkusanyiko wa air, large volume of air, au sio? Air mass passes over, tunasema kwamba warm air mass, upepo ambao uko moto, pass over the cold air surface, unapita katika hewa ambayo iko baridi, au sio? Lead cool and the upper surface nini remain warm. Sasa kitendo hichi hapa sasa, kati ya pepo mbili zinapokutana, kwa mfano warm air ikapita katika eneo ambalo lina cool air, basi moja kwa moja warm air maana yake inakuwa tayari iko nyepesi, ni nyepesi kwenda na juu. Ni sasa na maji ambayo yako kwenye friji na maji ambayo yako kwenye friji ile density yake inakuwa inatofautiana. Sasa basi kama tunavyoona hapa, hizi ni pepo mbili ambazo zinakutana hapa, ndio inatengeneza advection. Kuna cool air na warm air. Cool air hapa tayari always ina move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini hii moja kwa moja ina sink down, inakuja zake na chini. Lakini warm air yenyewe inafanya nini? Inapokutana hapa mbele, tunasema air front, moja kwa moja warm air ita rise kwenda zake na juu. Hivyo basi advection inatokezea wakati ambapo two air mass with different characteristics meet at the front, pepo mbili ambazo zina sifa tofauti zinakutana mbeleni, au sio? Ambapo ni warm air na cold air. So warm air will tend to rise up and cold air will tend to sink up. Sasa upepo baridi ukishuka chini, basi moja kwa moja chini itakuwa kuna joto dogo, lakini kila upepo moto ukienda na juu, maana yake itapelekea kwamba kila tukienda na juu kwamba tunakuta ile high amount of temperature. Okay. Lakini nyingine nasema element nyingine nasema subsidence inversion. Subsidence inversion, subsidence maana yake ni kuja zake na chini. Inversion, this occur due to the descending of air mass, wakati pepo zinashuka in high pressure region, katika maeneo yenye high pressure tayari along the pole region, au sio? Na maana kule pepo unakuwa unashuka from the subpolar kwenda katika polar, na unaposhuka always tunasema kwamba hii ndiko inafanyika hii subsidence inversion. So air lead collision of molecule. Hivyo sasa pepo inaposhuka zinapelekea collision, mgongano, au sio? Zinapogongana tayari natengeneza zile molecule kuwa heat na kupelekea kule juu kuwa kuna high temperature kila tukienda tuna juu. Chukulia mfano kwamba unachukua labda kokwa za ubuyu unazisugua zile, unapozisugua tayari zinafanya collision, au sio? Tayari pale unapelekea unakuta kwamba mgongano fanyika na heat inapatikana. Au ukichukua mawe ukiyagonga, basi utakuta zile tujalie kama ni molecule, unapelekea kwamba mwisho zinafanya nini? Zinakuwa ziko heat. So sasa maeneo yale yatapelekea high inversion to the upper level, lakini lower level itakuwa ni low inversion kama tunavyoona hapa.
Hii mishale kutoka juu ni kutoka chini kuja zake na chini, inakuja zake hapa, ni upepo ambao unakuja zake hapo, unakutana hizi molecules hapa kati, tayari inatengeneza inversion. Tunasema sasa kutoka huku chini kwenda na juu, unakuta kwamba huku tayari kuna high level of temperature ambayo inapelekea temperature inversion au thermal inversion. Lakini kuna frontal inversion. Frontal inversion kama tunavyoiona hapa, nayo inatokezea mara baada ya pepo mbili za sifa tofauti kugongana mbeleni ama kukutana usoni. Kama tunavyoona, hii ni warm air ina rise kwenda zake na juu na cool air ina sink down, kwa sababu pepo nyepesi siku zote, pepo nyepesi ni hizi pepo ambazo ziko baridi, ziko moto. Ina maana hapa zimekutana upepo baridi na upepo moto, na upepo baridi utakuja zake na chini na upepo moto utakwenda zake na juu, itapelekea thermal inversion kama hapo unavyoliona jua letu. Haya, lakini katika basis ya type ya pili, according to the level of occurrence, ziko mbili. Kuna ground level inversion, this occur mostly near the earth surface, inatokezea mara nyingi karibu na uso wa ardhi. Lose all temperature by radiation such as inversion does not take for long time, lakini hii inakuwa haitokei kwa muda mrefu. Kama tunavyoona hapa ni warmer below inakuwa chini, lakini cooler above, juu kuna kuwa kuko cool, lakini huku chini chini inakuwa ile temperature yenyewe inapatikana, maana inaitwa ground level inversion. Ni aina ya temperature inversion ambayo inatokea near to the earth surface, ndio inaitwa, ndio summary yake. Lakini ya pili tunasema tuna high level inversion ambayo hii inatokezea occur, it's a high altitude, juu zaidi, and lost for long time, inachukua muda mrefu. This is caused by water vapor, cloud, ozone sphere with a high this area. Maana yake ni kwamba hii inakuwa inachangiwa sana hizi cloud pamoja na water vapor ambazo zinakwenda ku stand as molecules za kuweza kufanya hii inversion iweze kutokezea. Kama tunavyoona hapa, hii ni inversion tunavyoiona kwamba inatoka na kutoka chini kwenda zake na juu, bases za top. Hii inversion hapo kwenda zake na juu, ina maana ni high level inversion ambayo inatengenezwa kutokana na hizi influence za water vapor pamoja na cloud. Tutakuja kusoma baadaye cloud na mambo mengine. Thank you. So by proceeding, we finish our first presentation, but here there is homework. Homework is explain the types of temperature inversion. Submit this homework via email or WhatsApp number. Unaweza ukatuma kupitia WhatsApp number ama ukapita kutumia njia ya email. Napendekeza wanafunzi waandike, wasipige picha, itakuwa ni vizuri zaidi. Up to here, that is our end of our lesson presentation of today. But today we have discussed about the following issue. Yani leo tumesoma mambo yafuatayo. Tumeangalia what is temperature inversion, lakini pia na types of temperature inversion. So don't miss the next lesson, tutakwenda kuangalia causes of temperature inversion. Thank you very much for listening this presentation. Goodbye, goodbye. Don't miss the next lesson.